Naweza nikamfananisha kama kiongozi katili ama baba mwenye roho mbaya kwa familia ya jirani.
Kivipi?
Hatamani kuona kitu kizuri kiko kwa jirani. Kule kijijini kwetu kuna hawa tulikuwa tunawaita mangi zamani hizo, ama tuseme engineer ana huka za kifalme.
Mangi. Mangi. Fafanua vizuri.
Hata mfalme, hata mwanamke mzuri akiwa mke wa mtu akawa amejua kabisa hii chuma ni ya maana, hawezi kukubali yule mtu aendelee kuwa nayo, anataka hiyo ya kwake. Ng'ombe mzuri, dume moja kubwa la mbegu safi kabisa, umelitunza huko ulitunza, kwa bahati mbaya likatoka nje, mfalme akapita akaliona, brother, hilo linaondoka.
Inaingiaje kwenye hoja hiyo?
Engineer ni mtu ambaye hatamani kuona kitu kizuri kiko kwa jirani, anatamani kuona vitu vizuri vyote viko kwake. Sikiliza nikwambie, si unasikia Simba wanapiga makelele kuhusu Iliza, Iliza liko kwenye maji na kuja kesho, kesho kutwa. Kuna chuma moja Yanga watashusha katika nchi hii ya Tanzania, watoto watamheshimu sana engineer. Na hiyo chuma haishushwi leo wala kesho. Hiyo chuma itashusha siku ambao Yanga wanazindua uwanja.
Muda gani? Baada ya miaka mingapi?
Kwani uwanja watumia muda gani kujengwa? Ni fedha tu kaka. Hata mwaka uwanja unakamilika vizuri tu na watu wanaingia wanaubonda kama kawaida. Tatizo ni fedha. Kama una fedha kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi ni kwamba ni kocha wa viungo mzuri sana.
Twende kwenye hoja ya msingi hiyo. Huyo wa Simba huyo.
Yes, wanamuita Xavi wenyewe, ambaye mimi nimeanza kumfahamu kwenye uwanja mmoja wanafanyaga mazoezi, wanapaita gereji. Sio gereji kwa maana gereji, yani wao wenyewe wachezaji wanakuambia hapa tumekuja gereji kutengenezwa. Level of fitness wanaotengenezewa kule. Na kabla ya kwenda Simba alikuwa ni trainer wa wachezaji tofauti tofauti binafsi yani. Na wapo mpaka wachezaji wengine walikuwa wanatoka huko nchi za watu wanakuja wanaingia gereji pale wanafanya. Ndio mara ya kwanza mimi namuona, ndio maana namuona physical. Na ni mtu kweli kwenye masuala ya fitness, ni mtu kweli. Angalia timu ya taifa. Yaani ukimpata yule ukampata kocha kama Nasri bin Nabi ama Gamondi, makocha ambao wanajua namna gani ya kutunza nishati za wachezaji, kaka umepata dhahabu kubwa sana. Umepata dhahabu kubwa mno.
Kwa hiyo hilo limeshawishi engineer kufanya harakati za kumchukua
Sasa kwa nini uende huko nchi za mbali ukachukua wazungu ukahangaika na wakati nyumbani kwako una SMG? Kwa nini ukatafute masilaha huko mbali kote? Chukua silaha nyumbani. Na niamini mimi, sijui kama Simba watakuwa tayari kumwachia, ila akiunganika yule na yule South Africa wa Yanga, wasipoleteana uswahili, wakaheshimiana, wakaelewana, wakafanya kitu, hakuna timu itakayokuta level ya fitness kwa wachezaji kama Yanga. Kwa hao walimu wawili niliokutajia. Yule namfananisha na yule ambaye alikuwa na manywele wa Yanga yule ambaye yuko Afrika Kusini kwa sasa.
ambaye yuko nchini Afrika Kusini kwa sasa.
Yule jamaa alikuwa anajua nini maana ya kazi, kama ambavyo anaifanya yule jamaa kutoka South Africa wa Yanga.
Kwa hiyo Simba kana kwamba anachelewa kumpa mkataba mpya, kama ni kweli taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba amesaliwa na miezi miwili mitatu,
Na yeye anaweza na yeye mimi ningemshauri asiwe na haraka. Asiwe na haraka kukimbilia mishahara. Hichi ndio kipindi chake cha kipindi, yes.
yaani kusaini mkataba mpya.
Hichi ndio kipindi chake cha kula mema ya nchi, kwa sababu national team lazima aende yule. National team lazima aende. Gamondi hawezi kumwacha yule kwenye timu ya taifa. Hata kwa bahati mbaya. Unaweza ukawa ni kocha wa design gani. Hichi ndio kipindi chake cha yeye kula maisha na kula kazi ya matunda ambayo ameiwekeza kwa muda mrefu.
Lakini kwa hapa ukiangalia kwa jicho la pili, kana kwamba viongozi wa Yanga wanaangalia zaidi Simba, kwa sababu huu si mara kwanza. Kumbuka walimchukua hata golikipa, hata yule kocha makipa nadhani kabla kuondoka, wanakuja tena kwa kocha wa viungo. Nadhani Yanga jicho lao wanalitupia kwa Simba kupata wale ambao makocha bora ama wachezaji bora.
Hapo naona haja kwenye hili.
Pacome Peodoh Zouzoua alisha kutakiwa na Simba, wakashindwa, Yanga akachukua. Max Mpia Nzengeli same story, si ndio? Inawezekana ikawa hivyo kwa maelezo yako, inawezekana ikawa hivyo, lakini kiuhalisia Yanga wana scouting bora sana. Huyu Fofana tunaomuimba sasa hivi, Yanga wamemspot toka akiwa huko kwamba hii ni mali tunaitaka. Alafu sasa hivi ije kutokea tu mtu aje kumchukua, sio rahisi wakakubaliana naye. Kwa hiyo lazima wapambane. Kwa hiyo haya yanaendelea ni ile kwamba unamtaka nani fulani na uhitaji naye huyo nao tu tukapambanie bei sokoni.
Lakini wewe ni mtaalamu sana kuzifahamu za ndani kabisa. Kwa jinsi ambavyo ulivyoangalia huu mchakato unavyokwenda, Yanga itakuwa rahisi kumchukua huyu kocha wa fitness wa timu ya soka ya Simba kama ambavyo baadhi ya mitandao tayari imeshaanza kuripoti?
Mimi kwanza nitawashangaa Simba wakimwacha, labda kama wana option nyingine bora kuliko hiyo, lakini ni kocha bora sana, na Yanga kama wanamchukua wanaweza kawa wanamchukua pia kwa ajili ya mambo mengi. Kumbuka Yanga sasa hivi inabadilisha, iko katika transformation kubwa na inatengeneza mifumo ambayo itakwenda kuwa accommodate mpaka vijana ambao wamewachukua. Kwa hiyo vijana wanatakiwa watengeneze utimamu wa mwili kutokea kwenye ground, ili watakapokuja huku juu wawe watu tofauti. Kwa hiyo wanaweza wakawa kama wanamtaka, wanaweza kuwa wanamtaka kwa mambo mengi pia. Kwa hiyo Yanga imejitabanaisha kwamba inataka kufanya vitu fulani vya tofauti kidogo. Na unajua hivi vilabu vyetu viwili hivi hakuna hata mmoja anatamani kumuona mwenzake akiwa na furaha. Sio kufanikiwa tu, kuwa na furaha peke yake. Kwa kila mmoja anatamani kumuona mwenzake anasononeka. Wewe unafikiri kwa nini Simba amewakimbizia mikataba wakina Kagoma, wakina Deruk? Kwa nini? Watu wanawataka. Kuna watu walikuwa South Africa kwenda kuulizia huduma ya Deruk. Hizo nitakuja kukuambia siku nyingine ni timu gani. Watu walikuwa wanamtaka. Simba kaona sasa huu unyonge ufike mwisho. Na hiyo yenyewe tu ni kwa sababu hawakumfuata, ila watu walikuwa washaanza kudiscuss, bwana huyu anaelekea mwishoni, tungojee msimu huu tukaruke naye. Kwa bahati mbaya watu wakapata taarifa mapema kwa na tatizo hili. Kagoma huyo hapo huyo, watu walikuwa wanamtaka. Kaka, niamini mimi, ukiona mchezaji anasemwa sana na mpinzani, ujue ndio mchezaji unamtaka wewe. Kwa utasikia wale mashabiki wa Simba, oh, huyo Okello hana kitu, huyo Pacome mzee, bado kimepata kimeshuka. Ngoja siku Pacome mwendani, nataka niondoke Yanga. Nani yuko tayari? Ndio utajua kwamba nani alikuwa mpendi kwa Pacome. Huo ndio uhalisia. Ila naweza kukupa za ndani kabisa. Wachezaji wote ambao Simba wameongezea mkataba ni wachezaji ambao tayari watu walikuwa wanawataka. Na nimesikitika pia kuona mtu kama Kagoma anakimbilia kusaini mkataba mapema ambapo angengojea thamani yake iwe kubwa zaidi aweze kupiga pesa nyingi zaidi. Si laumu, lakini kazi ya uchezaji ya mpira ni ya maisha ya muda mfupi sana. Unatakiwa uitumie vizuri. Sasa ameongeza miaka miwili, katika hii miaka miwili wamelipa shilingi ngapi? Sababu tayari pale Simba kumwachia Kagoma wasingeweza kwa namna yoyote. Kwa maana hichi ndio kipindi ambacho angetakiwa ahakikishe kwamba anatengeneza. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kukimbilia kusaini mkataba, anaweza akaja mtu akatingisha kiberiti, bwana mimi namtaka huyu. Kwa hiyo ukienda mezani uzungumzi tena wewe kama wewe, unazungumza wewe pamoja na anayekutaka. Sasa sikilizeni bwana, huyu ananitaka mimi, ananitaka kwa shilingi 20. Nyinyi mnasema nipa 15. Ili nisiondoke hapa nipeni 25 pamoja na gari pamoja na nyumba. Kama mwezi huyu amesema nipa 25, nipa 20 pamoja na gari. Na kila mechi nikifunga kuna 1 2 3, mnasemaje? Kwa hiyo mjipange kabisa. Umeelewa? Lakini yeye ile kufuatwa tu kaenda kakubali kasaini mkataba. Of course Deruk ni rahisi kumrubuni kwa sababu inawezekana watu wa kwenda mezani walikuwa katika bwana, ngoja tumwangalie mpaka msimu ukiisha, afu inakuwaje? Umeelewa? Kwa inawezekana, na inawezekana pia hata wachezaji wenyewe pia ni kama wamepigwa na mshtuko. Mbona katikati ya msimu?
Kuna magari pale yanatolewa.
Inawezekana pia ni moja ya sababu. Inawezekana labda mimi nitapata chuma yangu moja. Sivyo bahati hakuna aliyepata chuma.
Na mpango unaendelea kutoa magari.
Sawa. Ni bora asiyetoa kuliko anayetoa kwa mafungu mafungu.
Wote watapata.
Nitakupa sababu. Hawawezi kuwapa wachezaji wote magari bwana.
Si kila mtu.
Yaani watoke wampe Mwanengo gari Simba, Duchu gari Simba, yule bwana mdogo wa juzi kiungo cha kati wape gari kweli? Tupo hapa.
Si anayefanya vizuri, Yule anayefanya vizuri anapewa gari.
Haiwezekani. Na hapo ndo tatizo litakapoanzia hapo. Wewe si unafanya vizuri, wewe umekula gari, utaenda kucheza na gari lako dakika 90 kule. Shangaa sehemu mtu anataka kufunga, baada ya kumpigia pasi mtu anabutulia kule. Wewe si mchezaji mzuri, nyinyi si mmeona kwa mbondo mzuri, sio wengine wabaya. Basi mchezaji wenu mzuri hawapendi matokeo.
Kwa hiyo nongwa hiyo.
Kaka, hizi ngozi nyeusi tunazijua. Ndio maana Real Madrid na Bayern Munich wakitaka kutoa magari kwa wachezaji wao, wanaongea na makampuni makubwa ya magari, wanaingia nao mikataba, wanakuja uwanjani pale, yanaingizwa magari 20 na ngapi kutokana na idadi ya wachezaji. Oya, kila mtu aingie hapo mwanangu. Wewe unataka chuma gani? Sample ya magari ambayo mnaweza mkachagua ni haya magari 6 tu. Kila mmoja achague bwana, nataka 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 nataka. Wanaambia bwana, tume press order magari haya kwa 7, haya 10, haya ya 9 ngapi? Yanakuja anapanga uwanjani pale, kina funguo zake, kila mtu anachukua, kama ni BM, kama ni Audi, kama nini, kila mtu anachukua anaondoka zake.
Sio mafungu mafungu.
Sio mafungu mafungu, kwa sababu kama mafungu mafungu tayari umetengeneza bias.
Hata kwa awamu, kwa sababu kwamba kila mchezaji atapata kwenda kwa awamu.
Iko hivi, kuliko uingize magari kwa awamu, ni bora uende ukaongee na kampuni ya magari, ununue magari hata kwa installment, uweke hela hiyo nyingine nitalipa kidogo kidogo, na tutakupa labda promo kufanya 1 2 3 kwenye taasisi yetu, na tutakufanyia branding kwenye taasisi Yanga. Simba na Yanga ni taasisi kubwa. Mambo yatakuwa hayafanye kwa ukubwa. Sio unakwenda unachukua vigari vya milioni 15 16 unakuja kuwapa wachezaji, afu wakiondoka wanaviacha kwenye klabu. Wewe ulisikia wapi?
Kwa hiyo ni mbaya.
Hapo akiacha kwenye klabu nani anatumia?
Kwa hiyo ni mbaya ambayo
Unafikia atakuja mchezaji mwingine kutoka nje ya nchi anakuta Aura amegonga gonga gari ile, anakuja na bwana, utatumia ile chuma chakavu hapo. Umesikia wapi?
Kwani wana sio ya kwao ujumla.
Sio magari yao yale. Wakimaliza mkataba akiondoka wanaacha gari ofisini. Akija mwingine atapewa.
Ndio ilivyo.
Au atapewa bwana mdogo. Si ndio wametangaza wenyewe. Ndio changamoto inapotokea hapo. Kwamba wale mmewapa magari ndio special case, sio? Kwa hiyo goalkeeper akifungwa, mimi Deruki sihusiki. Kipa bora sio? Nitaonyesha shughuli. Na sasa hivi simesaini mkataba, shughuli mnayo. Piga huku narukia kule. Sehemu ya kutia mguu na kuriski maisha yangu, wacha risk goalkeeper huko nyuma. Sina gari wewe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo viongozi wanaweza kuwa wanafanya jambo jema, lakini ndani ya mioyo ya wachezaji unatengeneza kitu gani? Kuna wachezaji wamekuja pale Simba wamefia Kapombe yule, kaifia kapambania Simba jasho na damu.
Lakini kumbuka Machanga, hata mishahara haifanani.
Hiyo mishahara ni issue nyingine. Mshahara ni mkataba tunaokubaliana. Lakini ukianza kuniambia eti huyu tulikubaliana tutampa magari, alafu wao nyinyi wengine mtafuata kidogo kidogo. Wewe ulisikia wapi bwana wewe? Na kwa nini kama wao wengine watakuwa wanafanya Simba kuwapa wachezaji magari wameanza leo? Kwa nini hawa iwe ni special case watangazwe? Unatengeneza kitu gani kwenye taswira ya taasisi? Na hawa ambao hujawapa magari?
Kwa kosa kubwa hilo.
Mimi siwezi nikasema ni kosa kubwa. Najaribu kuangalia impact yake baada ya hapo itakuwaje. Kwa sababu hawa vijana tunawajua sisi, wanakaa magetoni wanazungumza. Kuna chumba kimoja ama kutoka kuna washikaji wanaenda kucheza PS labda kwa Kapombe. Wanaanza kumzodoa Kapombe. Wewe nini utatuambia nini kapteni bwana? Kwanza ushanyang'anya kitambaa wewe. Utatuambia nini sisi? Watu wamekuja jana hapa wamepewa mandinga, wewe upo upo tu na kirava fao chako cha 2020 na ngapi? Kwa mtu ache bwana wewe. Wanaongea utani, neno likamuingia Kapombe. Oh, Kapombe upande wake unavuja, kumbe kila kikimbizana. Mimi natoka jasho kwa nini? Si yule si nani kule Gwae alipewa gari yule. Waache hiyo gari yake ikimbizana upande huu, mimi nitamsubiri chini huko.
Bwana, shukrani sana.
Kwa hiyo hivi vitu bwana ni kuviangalia namna gani ambavyo unaviaddress ili uone maisha yanaenda vipi. Lakini yote katika yote bado Simba inahitaji kuendelea kuboresha timu yao. Simba bado haijawa imara.
Haijakamilika.
Bado.
Hii Simba hii.
Unajua mimi nawaambiaga watu kila siku, kupapatika kwa bisi ndo kuiva kwake. Yale mahindi ya bisi yale yakiwa yamekaa yametulia hivi kabla ya kupigwa na moto vizuri, hayawezi kuiva bro. Ile ukaanza kusikia ujue ngoma inaiva. Hiyo wale kapitia ukakimbia ukatokea kule. Walikuwa kina Kisinda kina Moroko hapa wako wapi?
Kwa Simba hii bado.
Bado. Bado sana.
Moto wote huu.
Bado. Moto wote upi? Wa kutoka goli 2 na nani hawa? Na B 19.
Ile mechi ya Yanga uliona?
Hiyo ambayo wamevunja nani huko, wametuharibia miundombinu, wamemwaga midawadawa yao kwenye majani yetu, imeharibika kodi zetu zile.
Kazi umeiona uwanjani.
Mimi niliona kazi ya uhujumu uchumi niseme.
Yanga waliomba mechi kumalizika ile.
Timu kubwa.
Waliomba mechi kuisha.
Ndio maana ya timu kubwa. Yaani mechi ya leo umenishika sehemu ambayo sikutegemea kushikwa. Siku point 3 tugawane moja moja.
Na bao halali imekataliwa kwa mujibu wa kamati.
Bao halali limefungwa na mchezaji haramu. Hakupaswa kucheza ile mechi.
Kwa sababu gani?
Alikuwa anataka kupewa adhabu.
Adhabu ishatoka.
Imetoka baada ya mechi kucheza, sio?
Kwa haijatoka.
Yaani iko hivi. Ndani ya masaa 72 adhabu ingetakiwa kuwa imeshatoka. Yalipita masaa 72 ya kupita.
Yaani
Yalipita masaa 72 hayakupita.
ukiangalia vizuri kanuni ya sasa haipi mandate masaa 72. Endapo kuna, yani kama kuna uharaka ndio ndani ya saa 72. Kama kuna uharaka.
Ila yale mengine yote, matukio mengine yote kulikuwa na uharaka. Si ndio?
Inawezekana.
Kulikuwa na uharaka. Ila hii kwa sababu wakimtoa yeye kutakuwa na striker kusimama mbele, labda atasimama yule anaitwa nani?
Lakini
Huyo kijana kutoka Mbeya.
nani huyo?
Huyo huyo ndio atasimama pale mbele, wakaona haitakuwa halali. Ngoja tuvushe kwanza. Baada ya dabi ndio tutatoa adhabu, sio? Alafu baada ya hapo sasa adhabu zile zinazotolewa zinatolewa katika namna ambazo zileki zinatoa sintofahamu. Wewe unasema goli halali, huo uhalali wa goli unaotolea wapi? Wewe ni nani kwenye dunia hii? Motsepe mwenyewe anakwambia kabisa kiuhalisia, mimi ukiniuliza baada ya kwenda kwenye picha za marejeo, lile goli ambalo Yanga alimfunga Mamelodi lilikuwa ni goli, lakini mwenye mandate ameona, ameamua na amesaidiwa na VAR akasema sio goli. Mimi ni nani Motsepe niseme goli? Kuna mtu mkubwa kwenye ardhi yetu ya Tanzania ni mkubwa kwa mpira wa Afrika kuliko Motsepe. Yeye mbona hakusema kwamba lile ni goli? Haya, wazee wanadai goli lao mliosema halali, wapeni. Jinsi mna haki na mna mandate ya kujua.
Sheria si inafahamika.
Sheria ipi imekutengenezea, imekupa haki ya kwenda kusema lile ni goli? Kuna sheria ambayo ina mandate mtu kusema lile ni goli?
Si umetoa ufafanuzi.
Kaka, maelezo yao ni ya ubabaifu kama ambavyo adhabu zao ni za ubabaifu. Tunamfungia huyu striker, huyu striker gani anacheza pale mbele, hawana striker hawa. Tumpe mechi tatu, tutataka tuwe tutajisingizia kwenye hichi kifungu cha 5 point ngapi hapa juu. Alafu wakija huku chini tutawaambia sisi ndio tuliamua hivyo. Lakini kuna watu wamefungua mechi 5 hapa na fedha wamelipa.
Bwana Machanga, mimi nikushukuru sana.
Mimi nakushukuru pia.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu na tukutane
Tarehe 15.
Mzizima Dabi tarehe 15.
Tarehe 15.
Tutakuwa Jumanne.
Leo tarehe leo
Itakuwa Jumanne?
si nadhani leo
Itakuwa Jumapili. Jumapili, itakuwa Jumapili, yes.
tarehe ngapi?
Alafu mechi kuna uwezekano mkubwa kachezwa kwa Mkapa.
Benjamin Mkapa iko hivyo.
Benjamin Mkapa. Kwa mimi na wewe tutakutana Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.
Haina shida kaka.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.